E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na komenti za watu bado zimekuwa ni nyingi kweli kweli kuhusiana na mahaba ambayo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu alikuwa akionyeshana huko Arusha siku ya usiku wa kuamkia jana, ambapo bwana, hii taarifa sikuweza kuwaletea, lakini ndio hivyo, nataka niwasogezee tuweze kuona jinsi gani ambavyo hawa watu bwana walikuwa wakienjoy. Huyu akaja akasema tu kwamba dia Zuchu, kuwa na akili wewe, hupendwi bado unatumiwa. Show zote wewe na Diamond Platnumz ni hivyo hivyo tu, ili watu wafurahi, aonekane tu kutrendi. Lakini cha kushangaza posti za Diamond Platnumz zote hakuna posti hata moja ambayo kuna vipande vyako, anavikataga vyote alafu ndo anaposti peke yake. Anasema Zuu na sura yako kama chapati na mwili wako kama unadhani kuwa ulikuwa bila chakula maziwa, vinginevyo unakuja kujutia. By the way, huku mwishoni huyu hapa alichokiandika kidogo amechanganya mambo, umbea umemkaba kompa, anaandika vitu ambavyo havifahamiki. Huyu akaja akasema acha wivu wewe. Huyu akaja akasema kwamba sina wivu, lakini Zuchu hapendwi bwana na Diamond Platnumz kwa sura gani kama chapati hiyo na shepu yake. Yakaja akasema mwambie mpenzi wako sitaki anitongoze, ananitongoza sana. Mwambie atulize kidude chake kwako. Anasema Zuhura kawaumiza na bado mtazidi kuumia, litawachoma sana. So huyu hapa inavyoonekana ni kwamba wanafahamiana na wamekutana huku Instagram na mchana kwamba bwana mpenzi wako ananitongoza. Yakaja akasema kwa hiyo nani anapendwa na Simba? Hebu punguza wivu. Zuchu ndio msanii wa kwanza wa kike East Africa. Kama hii ndo kutumiwa, hata mimi nataka iseni tumiwe. Wewe unatoka mpaka na mabodaboda huko mtaani kwenu, lakini mpaka hapo hakuna chochote ulichonacho, wenda ukimwi eh. Yakaja akasema tena Simba aliposti hiyo ya Gidi tena wakibusiana kabisa. Anasema kwamba wewe inawezekana wewe ni kipofu, Zuchu ndio hajawahi posti. Anasema kwamba hebu mbona aliacha hao wa matiti na makalio makubwa, angetaka matiti hata mashalavu anayo. Meza dawa kabla uingie Instagram, mjinga mkubwa wewe. Yakaja akasema kwamba mnachokiongea jamani, nyie ni nonsense tu. Anasema kwanza kabisa huyu ni msanii mkubwa wa kiume East Africa na msanii mkubwa wa kike East Africa. Anasema kwamba na hapo ndipo anapotumiana wote wawili kuingiza pesa since mwaka 2020. Anasema so jamani, jaribuni kupunguza hasira zenu pamoja na wivu pia. Naona bwana. So hapa anasema kwamba hawa bwana wameanza kutumiana long time ago. Yakaja akasema kwamba Zuchu anatumika maskini. Yakaja akasema kwamba kutumika mpaka akawa mwanamuziki wa kike bora East Africa na anaendesha Range na anaishi kwenye nyumba nzuri na pesa anayo. Haya wewe usiyetumika una nini? Ama hau bodaboda unatoka nao bure. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tumesha wachoka jamani. Tumesha wachoka jamani. Huyo akaja akasema sisi bado. Huyo akaja akasema kwamba kwako na ndio mapenzi moto moto na ndio Zuchu atazidi kuwatoa kijiba cha roho. Huyo akaja akasema kwamba hao nao jamani wameanza kuboa. Huyo akaja akasema pia kwamba na bado kwa sababu kwamba jana sio kuumwa itakuwa losto ile. Huyo akaja akasema hivi huyu mama Wema angemzaa huyu Zuhura ingekuwaje? Anasema kwamba kalio kama mkaa ana kwamba kalio kama mkaa anabambiwa hovyo, anashikwa chuchu hadharani na hakuna utambulisho wowote umewekwa kama mchezaji wa akiba, kwamba na hakuna utambulisho wowote, amewekwa kama mchezaji wa akiba. Wakija wazazi wenza out kwamba angejinyonga walai light kama mama Wema angelikuwa ni mama wa Zuchu. So huyu hapa anasema kwamba vipi ingelikuwa vipi kama mama Wema angelikuwa ni mamake Zuchu, kwa jinsi ambavyo Zuchu anashikwa na Diamond Platnumz chuchu hadharani na nini na hakuna utambulisho wowote, amewekwa kama mchezaji wa akiba. Anasema kwamba wakija bibi mama yeye anatoka nyumbani mara moja. Huyu akaja akasema kwamba Khadija Kopa yuko anatafuta balance. Anasema kwamba yuko anajua nini ambacho anakifanya na anasema kwamba hili game yupo kutoka kitambo sana, so michezo yote anijua. Anasema nyie subirieni tu, at the end of time ndo mtajua kitu gani ambacho kinapangwa.
Yakaja akasema kwamba kinachonichekesha zaidi yakaja akasema kwamba wananoga sana, ndio kapu inayohit na iliyo hot sasa hivi, na anasema kuendelea, anasema vile Mungu amsaidie tu Zuhura, nyie ana enjoy kweli kweli haka katoto. Yakaja akasema kwamba wanapendeza hadi raha, kwa sababu kwamba kaa wanao jamani, natamanigi kweli kweli. Anasema kwamba wanatamanigi kweli kweli hata walalane uwanjani. Anasema Zuhura kuwa na kiasi ka. Mwingine pia akaja akasema ila dada anachezewa huyu jamani, kwa sababu kwamba ndio ni futuhi jamani, kwa sababu kwamba tunajua lazima atafute kitu. Huyu akaja akasema pia kwamba alivyotoka hapo ndo akaenda kulazwa Diamond Platnumz, ila Zuchu jamani. Ila Zuchu au alimkaba kaka yetu hapo, amemuuliza Tanasha kaondoka na mwanae au bado wapo? Akaja akasema kwamba kwa si eti Zuchu jamani, ni pambe tu kwetu, ni raha burudani. Akaja akasema kwamba wabongo bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba mpumzisheni jamani, huoni kama anaumwa mwenzio? Mwingine pia akaja akasema kwamba mgonjwa kama mgonjwa. Huyu akaja akasema kwamba mie jamani nimenyamaza sisemi chochote. Mwingine pia akaja akasema akili natamani kwamba aki natamani siku na nyinyi mchambwe na wambea wenu, maana kila siku Zuchu hawatoki akilini mwenu jamani, inatosha, mwacheni mtoto wa watu, akichezewa ni yeye, akiwa mke ni yeye. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wanaendana sana, waache tu wapendane jamani, ni nice couple. Akaja akasema eti Simba ni kicheche, kwani hujui ni unajua ni vyenye uliyakanyaga. Huyu akaja akasema pia kwamba niliwaambia Kiki huyu kuisha habari yake, hawezi kufanya show bila Kiki, na hata aje aumwe kweli wataona ni Kiki inaendelea. Hata akifa kweli watu wanaona bado ni Kiki itaendelea mpaka wamuone kwenye masanduko. Ndo siwezi kufuatilia, ndio wataamini. Mimi siwezi kufuatilia upuuzi na kelele kama hiki kama hizi ambazo Diamond Platnumz anazifanya. Anasema kwamba nyie subirini yajayo ITV yanatisha. Akaja akasema kwamba hata Zuu akifanyaje au kwamba hata Zuu akijifanya au akiumwa. Akaja akasema kwamba anasema kwamba jamani Zuchu ameumbika na sauti mashallah. Haya bwana.